That they are involved.
Tuelekee kaunti nambari 5 ambapo vijana kutoka kisiwa cha Pate huko Lamu Mashariki wanashirikishwa kwenye mechi za soka ili kusaidia kupunguza visa vya uhalifu katika sehemu hiyo. Hii ni kutokana na ongezeko la visa vya vijana kuuana huku wengi wao wakiingia kujihusisha na dawa za kulevya. Rahma Rashid anatuarifu zaidi.
Bahari, mikoko, minazi ni rasilimali zinazopatikana kisiwa cha Pate. Nazi zimejaa mashambani zikiuzwa kwa bei ya rejareja kwa kukosa wanunuzi. Vijana Pate hawajawezeshwa ili kutumia rasilimali zao waweze kujiajiri na kujitegemea.
Tunajua hapa kwetu kuna resources nyingi sana. Lamu is a county of a lot of opportunities. Kuna opportunities nyingi kwa upande wa bahari, kwa upande wa tourism, kwa upande wa ukulima, lakini hatujapata viongozi wenye goodwill, wale ambao wanapewa resources za serikali kufanyia kazi watu wetu. Hapo ndio shida iko.
Kutokana na changamoto ya ukosefu wa ajira katika kisiwa cha Pate, vijana wengi wanajitosa kwa utumizi wa dawa za kulevya na hivyo kuongeza visa vya uhalifu.
Kijana kikosa ile ajira, ndio maana waona vijana wengi kwetu watumia mihadarati sababu kukosa ajira. Mihadarati kwetu imekuwa kama chokoleti sasa hivi. Kama chokoleti sasa hivi. Ukiangalia almost hapa karibu, yaani sisemi wote, lakini wengi watumia mihadarati sababu ni huko kukosa ajira madam.
Naona vijana wanayoyoma, inasikitisha sana sana sana.
Licha kuwa vijana kisiwa cha Pate na Lamu Mashariki ni hodari katika soka, bado wengi hawatumii vipaji.
Hii michezo ndio inatuleta pamoja kama theme ya mama inavyosema, inatuletea amani, peace and unity. Talent Lamu East iko nyingi tena sana. Tumekuja leo tumejionea, na pia tunaona Lamu West, Lamu kwa jumla, mara nyingi tukiwa na tournament kubwa kubwa hapa ndo shopping Lamu East. Watu wengi wanachukua player hapa wakiwa na combine, wakiwa na vikombe vikubwa vikubwa mahali kokote, wanakuja kufanya shopping hapa. So talent iko.
Vijana wa kwetu ni kama Brazili, mpira huko na wanajua kucheza mpira, lakini uongozi mbaya ndio unasababisha watoto wetu hawana ajira. Watoto wanaenda baharini, ndio kazi moja tu, wakisha kukosa baharini hawana pa kuelekea.
Idadi ya watu eneo bunge la Lamu Mashariki ni chini ya 30,000 pekee. Vijana wanapoendelea kuuana kwa mapanga wakiathirika na dawa za kulevya, idadi itaendelea kupungua. Viongozi wakija na mbinu za kuwaweka bizi vijana, ikiwemo kuwahusisha na michezo ili kuondoa maskani.
Kuna umuhimu sana kumwinua kijana katika eneo letu, kwa sababu sisi kwanza ni watu marginalized na ni wachache. Na ikiwa tutaendelea kuisha kwa sababu ya drugs, kuisha kwa sababu tunauana, kuisha kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya mapanga, tutajimaliza wanangu. Tutajimaliza. Kwa hivyo tujaribuni kushirikiana, tufanye kazi pamoja, tuwe kama ni michezo tushirikiane, tufanye michezo, tuwache kutumiwa vibaya na viongozi kwa maslahi yao.
Seneta Abdalla ameandaa ligi ya siku moja iliyohusisha timu 10 kutoka vijiji vyote vya kisiwa cha Pate. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Turejee hapa Nairobi ambapo studioni napata fursa ya kumeza mate kabla ya kukuletea taarifa zaidi.